Dogo bwana amekataa kwenda Wasafi mwanangu. Tatizo ni nini ambalo linampelekea Dogo Aslay kukataa kwenda Wasafi?
Tatizo mimi nadhani mwenyewe analifahamu tatizo ni nini.
Hebu tupe kidogo sauti kidogo ili watazamaji waweze kusikia.
Tatizo nadhani mwenyewe analifahamu, ila kwa mimi binafsi siwezi kulifahamu tatizo lake ni nini mpaka akaamua ni kutoenda Wasafi. Ila kwa sisi watu wa mitaani huku, ushaona sisi tunaamini kwamba kuna watu ambao wapo nyuma yake ambao walikuwa wanamuongoza, afu na sisi yani kibongo bongo sisi tuna kitu kimoja kwamba msanii fulani akishakuwa mkubwa asilimia kubwa sana nataka tumshushe. Kwa Aslay alishafika wakati labda alifananishwa kutaka kushindana labda na Diamond, labda alitaka kushindanishwa naye, au labda watu wanamwambia bwana unaweza kuliko yule, unaweza ukafanya muziki mwenyewe wakatusua, lakini sio kweli. Kwa miziki ya sasa hivi au miziki ya dunia hii, bila kuwa na mtu wa nyuma ambaye kukushika mkono, ambaye fitina za muziki anaziweza au njia za muziki anaziweza, sasa ni kazi bure tu. Kwa sababu ukiangalia, muangalie Mbosso. Mbosso ni msanii ambaye alikuwepo ya moto, akaja akatoka ya moto, akaenda amerudi nyumbani kwao akasikiki wala nini. Lakini muangalie saizi Mbosso, umshiki saizi wa moto. Muangalie Rayvanny alikuwa Tip Top, lakini miaka yote hajajulikana. Saizi Poa Safi ni msanii mkubwa tu. Muangalie nani huyo Konde Boy yenyewe. Konde Boy alikuwa hadi Bongo Stars walimpiga chini, akaonekana hana thamani, hajui chochote. Lakini saizi muangalie, ni mtu ambaye yupo juu, ni msanii ambaye ni mkubwa. Ukizungumzia wasanii wakubwa kwenye Tanzania yetu hii, labda watu watatu wasanii wakubwa, Konde Boy huwezi kumkosa. Lakini namba moja atakuwa Diamond, wa pili Alikiba, wa tatu atakuwa Konde Boy. Lakini wote wamepitia kwenye familia ambayo ya msanii mkubwa na kila kitu, alishikwa mkono na watu wa fitna, ni fitna za muziki wanaziweza, fitna za kutafuta show, za mipango, kila kitu wanakiweza. Kwa hiyo mimi nadhani Aslay kuna wakati labda kuna watu walimshika masikio, bwana wewe unaweza kuwa mkubwa kuliko Diamond, ndio maana alikataa kwenda Wasafi. Kwa sasa hivi mimi naamini leo kesho hata akiambiwa bwana tunahitaji tuje tukae tuongee tufanye biashara, sidhani kama anaweza kukataa.
We. Amekataa kwenda sasa.
Sidhani kama anaweza tena. Kwa sasa hivi tu watu hawana mipango naye, kwa sababu nafasi yake ile itakiwa anavyo play part nani Mbosso sasa hivi. Ndio kwa zamani watu walikuwa wanamtaka yule nani Aslay awe kama vile.
We.
Sasa hivi pale Mbosso kashakuja kuziba pengo lake. Ndio maana hata Wasafi wenyewe wana mipango naye.
Kwa hiyo Mbosso ameziba pengo la Dogo Aslay.
Wewe unamsikia sasa hivi Aslay? Mweke Aslay hapa, mweke Mbosso hapa. Wewe unaenda wapi?
Kwa hiyo Mbosso akikaa hapa
Wewe mimi nakuuliza wewe. Aslay yupo hapa, Mbosso hapo, unaenda wapi?
Tuachie watazamaji hapa.
Ndio hivyo, ni ukweli upo hivyo, wanawake wote wanalijua hilo. Kuna Mbosso Khan, mweke Aslay wako. Aslay alikuwa zamani. Sasa hizi yani huwezi kuzungumzia chochote bila kumtaja Mbosso kwenye masuala sio mambo hizi nyimbo za mahusiano hizi. Wakina Maleo watalia watafanyaje, lakini mweke Mbosso hapo live band hapo. Alafu watu wanakimbilia. Kwa hiyo sasa nadhani yule kaziba nafasi ya Aslay, sasa hizi ndo kaka yule. Lakini kama angekuwa Mbosso hayupo, ni watu wangeumiza kichwa, wangemchukua yule, wangekaa naye chini, wangefanya naye biashara. Sababu hata watu waliomshika masikio yule waliofanya naye biashara sasa hizi hawapo. Kwa sababu washaona kwamba huyu bwana sasa hivi sisi tunapotaka sisi hatuwezi kufika. Ndio maana sasa hivi umsikii Aslay polisi na mambo yake, sisi ndio tukapotea, hatuwezi jua.
Kwa dogo kimya kabisa.
Lakini kimazingira kwa mimi kama mimi naweza kama nataka nimshauri, labda nikamwambia kama Wasafi wanaweza kukaa chini naye mkaongea, kaa chini mkae muamalize, mfanye biashara, maisha yaendelee. Kwa sababu huwezi kuwa msanii mkubwa bila kuwa lebo kubwa. Huwezi kuwa msanii mkubwa bila kuwa na management kubwa. Na huwezi kupata mafanikio, lazima kuna watu wa nyuma yako wakuongoze. Kwa hiyo zile si kwamba story kwamba eti utaibiwa, si kule unanyonywa, si nini. Hakuna mafanikio ambayo yani yanakuja tu hivi hivi tu kwamba utaki kupata kitu fulani afu kuna watu nyuma yako wasipate kitu. Kuna watu lazima wapate kitu kupitia wewe, ndio maana uje na wewe kuwa unapata. Wakina Rayvanny si hao wapo kwenye lebo, lakini wana lebo zao na maisha yanaendelea. Kwani yule mpumbavu mjinga yule simba hawezi kwenda kutoka kutafuta maisha mwenyewe kimpango wake, lakini kuna watu wapo nyuma yake. Huyo Konde yenyewe katoka Wasafi, lakini kuna watu wapo nyuma yake ambao wanampambania, ndio maana leo unamuona vile. Huwezi kupata mafanikio bila kwa watu nyuma yako kuchukua mazingira yoyote yale.
Kwa hiyo dogo lazima aende kule ili watu wawe nyuma yake wakina Mondi.
Mafanikio kama watafika wakati Wasafi watamhitaji tena kama zamani, aende tu kule, anaweza jina lake kwanza litazidi kuwa kubwa na atapata channel kubwa, atajulikana tofauti tofauti na atapata show tofauti na Tanzania na Dar es Salaam, na atakuwa tena msanii mkubwa kuliko mara ya kwanza, sababu mipango wanaiweza watu na fitina za muziki wanaziweza za Tanzania. Ndio maana unakuta wale wenzako hawapigwi si yule redio gani wanapiga, lakini maisha yao yanaendelea na wanaishi vizuri na wanapata show kubwa na kila kitu.
Kwa hiyo dogo akienda kule jina lazima liwe kubwa zaidi.
Yule alikopo jina analo na atarudi kama mara ya kwanza na atazidi, atakuwa zaidi ya vile.
Kwa hiyo dogo akubali aende kule.
Kama mazingira yake sasa hivi yamekaa yapo magumu na kwa sisi hatumsikii, arudi tu. Kama watu wanamtaka wakae chini waongee, waingie mikataba, maisha yaendelee.
Lakini bwana, kuna ugomvi wa Dogo Aslay na Mbosso. Mbosso na Aslay hawaelewani kabisa. Sasa Dogo Aslay akienda kule wakati na Mbosso hawaelewani, je, italeta image gani hapo?
So kweli mimi ninavyojua mimi Mbosso na nani na Aslay hawana ugomvi. Ila tu mitandao labda watu tu ndio wanapambanisha. Kwa sababu wale wametoka wote kutoka hapo wadogo hapo wote.
Yaani dogo
Gombana nini sasa? Mbosso kaka yake Aslay na Mbosso anakubali hilo mpaka kesho. Ila tu ule mtoto mwenyewe ndo ana majivuno.
mtoto gani?
Aslay ndo ana majivuno, hataki kulikubali hilo.
Kwa Dogo Aslay na vimba na natuna.
Si ndio anavimba, ndio maana anamvimbia mshikaji, lakini kimazingira kwamba mimi naamini hawana ugomvi. Ila watu walitaka kuwapambanisha waonekane kama wana ugomvi hivyo, lakini sidhani kama wana ugomvi wote. Lakini lebo ile Wasafi wasanii wote kwa Tanzania hii sidhani kama kuna watu wanaweza kuwafikia kwa vyovyote hivi.
Pale Wasafi.
Japokuwa wanatumia nguvu kubwa sana watu wengine, lakini wale yani japokuwa nguvu zao kama ndogo, wenyewe kwa wenyewe wanajisupport wenyewe na mashabiki zao wanawasupport. Sidhani kama kuna wasanii wengine ambao wanaweza kuwafikia wale kwa kibongo bongo hapa.
Pale Wasafi. Kwa hiyo pale Wasafi sasa hivi ni moto tu pale.
Sasa Afrika Mashariki ndio lebo namba 1 ile.
We. Pale Wasafi.
Hata wewe mwenyewe kama mimi ningekuwa msanii sasa, kama nafuatwa na Wasafi unakataa vipi kwenda? Ukiwa pale utaishi vizuri, utakula vizuri, utatembelea gari mzuri, utajulikana, utatembea na wanawake wazuri.
Ukiwa mjengoni pale.
Sasa hao tu mastage show wao tu wana majina makubwa. Itakuwa ukiwa wewe msanii, watu wa kucheza tu pale majina yao makubwa, kina Moze, uangalie wakina nani, wakina Dumi, wana majina makubwa kupitia tu lebo ile ile. Watangazaji wao tu wana majina makubwa.
Wale wakina Juma Lokole.
Machawa wao tu wamekuwa wakubwa.
Baba Levo.
Ukiwa wewe msanii kuna nini tena?
Unaambiwa mwanangu Wasafi bila machawa haiendi kabisa.
Ndio muziki unahitaji hivyo, tasnia nyingi sana zinahitaji hivyo.
Kwa hiyo muziki bila machawa hauendi.
So muziki bila machawa ni maisha yote ya kisanii sanii yani.
Wewe una chawa?
Mimi sio msanii sana kwa jina chawa.
Unaweza kawa na chawa hata kama sio msanii. Unaweza kawa na chawa anakupapasa papasa hapo nyuma hapo.
Mimi sio. So kweli.
Unapokuwa unasimamiwa kuna vitu ambavyo unakuwa unapunjwa hivi. Yaani Mondi kama Mondi huaga na wapunja sana wasanii wake. Sasa vipi kwa udogo Aslay akienda kule tutegemee kupunjwa kama inavyosemekana kwamba Mondi ni mtu wa kupunja punja vijana wake?
Sasa kwani kuna mtu atakusimamia asipate kitu kutoka kwako? Yaani wewe ukitaka kusimamiwa lazima kuna watu wafaidike kupitia wewe.
We.
Kwa hiyo kama ukilijua, kama unahitaji wewe mwenyewe uendeleze maisha yako, una labda una sehemu zako unahitaji ufike, inabidi ukubaliane na kila kitu tu. Sababu hiyo kawaida tu watu mitaani sasa hivi kazi watu wananunua. Hata ukiwa labda unataka kutafuta kazi sehemu bila kutoa hela huwezi kupata kazi. Sasa itakuwa wewe umesimamiwa kwenye mazingira mtu asipate hela kupitia wewe. Hakuna sehemu ambayo watu watapata mafanikio bila watu kuwa nyuma yako, bila kuwa chochote kitu. Mtu akiwa ipo kwako lazima kuna faida aipate kutoka kwako. Kama huna faida mtu hawezi kuwa karibu na wewe.
We. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Wasafi kama Wasafi wanamhitaji Dogo Aslay kwa sababu wanamuona Dogo na faida.
Wanajua wakiwa na yule watapata mafanikio kupitia yule, na kuna kitu ambacho wanacho ndani yake. Wanajua wakimpromote wakifanyaje watapata hela kupitia yule.
We. Aslay aende mjengoni pale kwa Mondi.
Yeah. Aende tu akaishi.
Nakumbuka miaka 4 kama 3 iliyopita huu dogo alikuwa anashindanishwa na Mondi ujue.
Lakini hawezi kumfikia. Labda iko ndio kilichompa kiburi, ndio maana labda hajataka kwenda Wasafi.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Juma alicomment jana pale kwa Diamond Platnumz, anasema kwamba endapo Diamond Platnumz akimchukua Dogo Aslay huenda Dogo akaenda kumfunika Mondi, yani Mondi akafunikwa na Dogo Aslay. Unajua unyama wa Dogo Aslay?
Aza kwa Tanzania hii kuna mtu wa kumfunika Mondi kweli?
Eh?
Kwa Tanzania hii kuna mtu wa kumfunika Mondi?
Si Dogo Aslay?
Hakuna, hajazaliwa kwa sasa. Kwa Tanzania hii sio Aslay tu. Kwa Tanzania hii sidhani kama kuna mtu anaweza kumfunika Diamond.
We.
Kwa mambo aliyoyafanya. Sidhani, labda huko miaka baadaye. Sikizo kwa kizazi hiki cha karibuni. Kwa miaka hii sijui 10, sijui miaka 12 iliyopita. Kwa mimi binafsi sijaona.
Kwa hiyo kumfunika Mondi hayupo.
Kwa Tanzania hii sijaona. Bado kwa Tanzania hii haijapatikana.
Harmonize?
Sasa Harmonize si mtoto ule dogo janja ule wafaza ule sikatoka kwenye mikono ile ile. Huyo Harmonize yeye katoka mikono ile ile. Huyo ni mara ya kwanza kabisa akataanza kutoka ule sasa anaimba, watu wanajua kwamba staili zake nyingi anamfundisha Diamond anazoimba.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kumfunika?
Sidhani, kwa sababu anapopita sababu kashapita Mondi ndo Harmonize anapita.
Yeah.
Tutegemee kuona mabadiliko gani kwa Dogo Aslay kwenda pale Wasafi?
Kama ataenda atapata mabadiliko makubwa tu atatokea. Atakuwa mkubwa, atazidi kukua.
Dogo Aslay na Mondi collab ifanyike?
Akishakuwa ndani ndio itafanyika, akiwa nje haiwezi kufanyika.
Vipi kwa mfano labda ikitokea collab kati collab ifanyike Mondi na Dogo Aslay, nani anaweza akamfunika mwenzake?
Diamond atamfunika mwenzake.
Ah we.
Sasa wewe babu sio unaona collab za Mondi mwenyewe usijue.
Unamtetea huyu mzee wa ukuti ukuti huyu?
Collab zake mwenyewe babu si unazijua collab gani ambayo yeye hajasimama. Wewe angalia wakina Davido, wakina nani umefanya nao, wakina Burna Boy huko. Wakina Batola Kids, wakina nani, wakina Teni, lakini zote bado kafunika.
Sema Mondi.
Omari wakafanya nao lakini bado yeye kasimama.
Ngoja, kwa hiyo Mondi alimfunika mpaka Omarion?
Kaangalie ile anali yule.
Mondi alimfunika Davido kwenye ile number 1.
Kaangalie mule. Irudie mara mbili mbili mwenyewe utaona. Tumalize.
Mashabiki wa Mondi mnazingua nyinyi.
Tumalize mwanangu.
Pamoja sana.
Pamoja.
Mwanangu jina?
Seledida anaitwa.
Ah, mzee wa Totozi.
Hamna, kawaida tu mwanetu.